Vile tunatakiwa tumtukuze Allah, tuonyeshe ya kwamba Allah ni mkubwa. Allah anasema kwenye Qur'ani baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye ndiye ambaye amekumbieni yote yaliyomo kwenye ardhi. Kwa hiyo kila unachokiona wewe kwenye ardhi, basi hicho kimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yale yote unayoyaona kwenye ardhi basi ameyaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sisi hatuna letu. Mwanadamu na jini hana uwezo hata wa kuumba mdudu chungu. Yule mdudu chungu hana uwezo wa kumuumba. Kwa hiyo kila tunachokiona sisi hapa kwenye dunia, basi asili yake kimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vitu vyote, ardhi yenyewe ni ya Allah, na kilichomo ndani ya ardhi ni cha Allah, na juu yake pia ni cha Allah. Kwa hiyo huyo ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameitandaza ardhi hii, lakini pia akaelekea akaenda akazitandaza na mbingu saba. Thumma stawa ila samaa fasawahunna sab'a samawati, akaielekea mbingu Allah akatengeneza mbingu saba. Huyo ndiyo Allah. Kwa hiyo ni wajibu wetu kumtukuza na kuelewa ya kwamba Allah ni mkubwa sana na wala hamithiliki, hana mfano wake. Kuna baadhi ya watu huweza kusema pengine Allah, wale wanaoleta hitilafu, wengine wanasema Allah yuko ardhini, wengine yuko mbinguni. Ndugu zangu Waislamu, Allah kaitandaza mbingu na ardhi. Yeye ni mkubwa zaidi kuliko mbingu na ardhi. Kwa hiyo alivyoviumba yeye basi ni vidogo zaidi kuliko yeye mwenyewe, anaizidi zaidi ya mbingu na ardhi. Na haya masuala ya kuhitilafiana, ndugu zangu Waislamu, hayatakiwi yachukue nafasi kubwa, isipokuwa mambo madogo madogo tu, kwa sababu hatumjui Allah asili yake na wala mwisho wake. Tumepewa elimu yenye mipaka, yani sisi tumepewa elimu yenye mipaka. Ukifika pahali ukianza kumfikiria Allah mafikirio makubwa, mwisho atakuingiza kwenye ukafiri. Maana Allah kabla ya kuumba mbingu na ardhi, utajiuliza maswali yalikuweko wapi? Kwa hiyo Allah ni mkubwa kuliko mbingu na ardhi, na hivi vyote ameviumba yeye. Kwa hiyo haya maswala tunachotakiwa sisi ni kumwamini Allah, kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo. Sasa yuko wapi? Anajijua mwenyewe, kama yuko mbinguni na ardhini na zaidi ya hizo mbingu na ardhi, kwa sababu yeye ni mkubwa zaidi kuliko hivyo. Huyo ndugu zangu Waislamu ndio Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuumba mimi na wewe. Kwa hiyo tunatakiwa tumshukuru Allah baada ya kumtukuza kwa uwepo wetu kwenye dunia hii na kutujalia neema ya Uislamu. Kwa hivyo tunamshukuru Allah pia kwa kutuafikisha kuufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni jambo kubwa. Kwa hiyo leo ni siku ya kujinafasi, siku ya nyoyo kufurahika kutokana na kujizuilia kula na kunywa, kutokana na watu kuacha mpaka matamanio yao ya halali wakati wa mchana. Basi sasa hivi Allah ameturuhusu tule na tunywe katika siku hii ya leo, lakini amri inabakia pale pale ya kwamba tule na tunywe vilivyo vya halali. Kwa hiyo tunatakiwa tutafute vitu vilivyo vya halali na vilivyo vizuri. Allah anasema tena kwenye Qur'an, ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, enyi watu kuleni vilivyomo kwenye ardhi vya halali na vilivyo vizuri. Kwa hiyo siku ya leo watu wale vyakula vilivyo vizuri. Hii ni sunna kuonyesha nyoyo zimefurahi, zimefurahika juu ya Allah kuturidhia leo, kwa ndio tumeshafanya juhudi kubwa ya dini, tumefanya juhudi kubwa ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kila chakula unachokijua wewe kizuri cha halali, basi ni haki yako wewe kukila. Ndugu zangu Waislamu, Hii leo ni siku ya kufurahika, lakini tuchunge mipaka ya Allah katika mambo tunayoyafanya, mambo ambayo tunayaelekea, basi tunatakiwa tufanye mambo anayoyaridhia Allah. Leo haifai ndugu zangu Waislamu kucheza michezo ya kamari, maana kuna wengine wana michezo ya kamari ndio ikifika sikukuu wanakuwa wanacheza. Kwa hiyo utakachokipata kutokana na machumo hayo basi ni machumo ya haramu na hayafai. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya watu kutembeleana. Leo ni siku ya watu kuvaa nguo zao nzuri. Allah ametuelekeza ya kwamba Waislamu wavae nguo zao zilizo nzuri au wanadamu. Lakini siku ya leo basi ni sunna mtu kutafuta nguo yake nzuri kabisa akavaa, kuliko kutafuta nguo za mabondeni ndio anakwenda kuzivaa. Asema sikukuu ni ya watoto, yeye hayumo. Kwa hiyo ni haki kwetu kuvaa nguo nzuri. Allah anasema ya bani adama ya bani adama khudhu zinatakum, enyi wanadamu chukueni mapambo yenu, inda kulli masjidin, katika kila msikiti. Mnapoenda misikitini basi vaeni nguo zenu nzuri, nguo ambazo zinawapendeza. Wakulu washrabu wala tusrifu, na kuleni na kunyweni na wala msifanye israfu. Kwa hiyo haifai kufanya israfu kwenye mavazi, haifai kufanya israfu kwenye vyakula na jambo lolote lile. Israfu siku ya leo pia haifai. Hii ni katika maisha yetu kwa jumla, lakini na siku ya leo basi tunatakiwa tuchunge mipaka ya Allah katika mambo ambayo ni haramu, basi tunatakiwa tuyawache. Leo sio siku ya watu kuingia kwenye haramu. Leo sio siku ya watu kuingia kwenye uzinifu. Sio kwamba mwezi wa Ramadhani umemaliza halafu wao watu wakajiona ndio wameruhusiwa wafanye maovu na machafu. Ndugu zangu Waislamu, leo sio siku ya watu kulewa, bali ni siku ya watu kumkumbuka Allah. Kumkumbuka Allah kwa neema wanazopewa huku duniani, zile neema mbalimbali ambazo wamezipata. Umepata chakula kizuri, ukapika basmati nyumbani, ukachinja kuku, ni neema miongoni mwa neema za Allah. Kwa hiyo tunatakiwa tuzishukuru neema hizo, ndugu zangu Waislamu. Na siku ya leo kabla ya sala hii kulikuwa na sunna muhimu sana, sunna ya kutoa kwa ajili ya Allah, inaitwa zakatul fitri. Ilivyotakiwa mtu atoe kabla ya hii sala, na kila Muislam, kila mtu mmoja aliyemo kwenye nyumba inawajibika kutolewa zakatul fitri. Kama nyumba ina watu watano, basi watolee watu wote watano. Inakuja hayo baada ya kuwa umeshatimiza wewe chakula chako cha siku ile moja. Tayari umeshatimiza, ushatafuta kuku wako, ushatafuta mchele wako, ushatafuta kila mahitajio yako ya siku ile yameshakamilika. Basi wewe sasa utoe, utasaddak na wenzako. Na ilivyowekwa ni kwamba mtu atoe pishi moja ya chakula kinachopendwa kwenye mji. Lakini kutokana na juhudi za binadamu akaona kwamba si vizuri kwa watu wote wampeleke mtu huyo mmoja, pengine chakula tu, chakula tu. Kwa hiyo wengine wanaweza kapeleka pesa, wakiwa hasa wanajua kwamba ule mwenzetu tayari chakula ashapelekewa. Wengine wakapeleka hata kitoweo kwa thamani ya kile chakula walichotakiwa wakitoe. Kama ni mchele, basi unafanya thamani ya mchele. Mchele pishi moja ni wastani wa kilo 2 karibu na nusu kwa vipimo vya kilo. Kwa hiyo utatakiwa wewe kama utakwenda mnunulia nyama au utamtolea pesa, basi ufanye thamani ya ule mchele ambao unauzwa dukani bei yake ya kawaida, halafu utakwenda kutoa hiyo sadaka. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema qad aflaha man tazakka, hakika amefaulu yule ambaye amejitakasa. Ndugu zangu Waislamu, kujitakasa kuna maana pana sana, lakini miongoni mwa kujitakasa basi ni kutoa kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo siku hii ya Idi watu wakatoa kabla ya sala hii. Ikiwa umechelewa basi si vibaya ukenda ukatoa, lakini sunna sasa iliyotakiwa Basi uwahi kabla hii sala. Ikiwa unacho hali na kuruhusu umechelewa, basi ni bora utoe kuliko kuzuia, ijapokuwa ule muda hasa uliopangwa umeshapita. Allah huenda akaipokea zaka yako hiyo au sadaka yako, kama ikapokewa sadaka, kama ni mfano wa hiyo zakatul fitri. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema qad aflaha man tazaka, hakika amefaulu mwenye kujitakasa. Yani mtu ametoa akafunga mwezi wa Ramadhani, akajibidiisha kwa kufuata adabu za mwezi wa Ramadhani, na baada ya kumalizika mwezi huu akatoa kwa ajili ya Allah. Wa dhakara asma rabbihi fasalla, na kalidhukuru akalitaja jina la Mola wake. Tangu Ramadhani ingie tunakuwa na adhkari za usiku. Ndugu zangu Waislamu, baadhi ya Waislamu leo wanaona sala ya tarawehe ni sala za watu wachache tu, wengine wanajinasua, ana hiari ndiye akakae sokoni apige soga. Ndugu zangu Waislamu, mambo hayo ni mambo ya kuyakimbilia. Mara nyingine tusikubali Ramadhani ikapita tukaacha kuja kumdhukuru Allah na kusali. Wa dhakara asma rabbihi fasalla, na akalitaja jina la Mola wao. Na ndio maana tangu jana usiku sisi hapa tunamtaja Allah, tunalitukuza jina la Allah kwa kupiga takbir. Kwa hiyo haya ni yetu sie ndugu zangu Waislamu, kwamba katika kipindi hichi cha Idi watu wametoa kwa ajili ya Allah, wakamdhukuru Allah na wakasali sala hii ya Idi. Wa dhakara asma rabbihi fasalla, basi hao watu wamefaulu. Allah anasema qad aflaha man tazakka, wamefaulu watu hao waliojitakasa wakamdhukuru Allah, lakini wakasali. Na ndugu zangu Waislamu, hiyo sala si sala ya Idi tu, kwamba basi wewe kwa sababu umesali sala ya Idi ndio ushafaulu ndio basi. Yaani kufaulu ni kwamba kuje kwa kusali, kuisimamisha hiyo sala baada ya Ramadhani. Watu walikuwa wakisali wengine kwa Ramadhani tu, sio Ramadhani tu ndugu zangu Waislamu. Lakini wenye kufaulu hasa hawa, makusudio yake wenye kusali sala zao wakadumu, wale ambao wanadumu kwenye sala zao. Ikiwa wewe unadumu kwenye sala yako, basi utakuwa miongoni mwa wenye kufaulu. Lakini ikiwa subiri Ramadhani mpaka Ramadhani, ishapita Ramadhani, milango ya pepo ilipofunguliwa, wewe unaanza kuifunga sasa, kwa sababu Ramadhani milango ya pepo huwa inawekwa wazi na milango ya moto inafungwa. Sasa huyu yeye anasali Ramadhani, ikifika Ramadhani anafungua milango ya pepo, ikimaliza Ramadhani anaifungua milango ya moto. Ndugu zangu Waislamu, naomba Allah atuepushe na hiyo hali, hali ya watu wanaosali Ramadhani mpaka Ramadhani, bali tunatakiwa tusali siku zote. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidini tuwe ni wenye kudumisha sala na ibada nyingine ambazo tumeondoka nazo, tulizokuwa nazo kwenye mwezi wa Ramadhani. Na miongoni mwa ibada ambayo inaendelea basi ni ibada ya kufunga siku sita. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umekuja na mambo ambayo ni yake peke yake. Miongoni mwa mambo yake peke yake ambayo yanauhusu mwezi wa Ramadhani ni suala la kusali sala ya tarawehe. Ikimalizika Ramadhani hakuna tena sala ya tarawehe. Lakini Allah ametujalia siku 29 mpaka 30 tukafunga mwezi wa Ramadhani. Sasa Allah akatuongezea tena siku sita. Yaani we siku sita ukizifunga hizo ni kama ambaye umefunga Ramadhani. Kwa hiyo Ramadhani inaendelea kisunna kwa kufunga siku sita za Shawwal. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba yule atakayefunga mwezi wa Ramadhani halafu akaja akafuatisha na siku sita za Shawwal, basi huyu ni kama aliyefunga mwaka mzima. Kwa hiyo zile fadhila za kufunga mwezi wa Ramadhani kwake yeye zinaendelea kwa kufunga siku sita za Shawwal. Ndugu zangu Waislamu, hii ni sunna muhimu sana. Wale ambao walitamani Ramadhani isimalize, Kwa kukosa fadhila za mwezi wa Ramadhani, basi wasije wakakosa kufunga siku sita, siku sita za mwezi wa Shawwal, kwa sababu weye ulitamani ya kwamba Ramadhani ingeendelea ili uweze kupata fadhila zilizomo kwenye mwezi wa Ramadhani. Basi ili uweze kupata fadhila hizo, endeleza kufunga siku sita za Shawwal. Ndugu zangu Waislamu, katika siku hizo sita ile sala ya kusali sala tarawih haipo tena, ila fadhila utazipata wewe kwa kuongeza, kama kwamba umeshafunga mwaka mzima, kama ambaye umefunga mwaka mzima. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni fadhila kubwa. Kwa hiyo tujitahidini tusiweko nyuma katika fadhila hizi. Enyi ndugu zangu Waislamu, kwa mara nyingine nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ambaye ametujalia siku ya leo kuwa ni siku kubwa, siku ambayo nyoyo zetu zinafurahika. Kwa hiyo kwa jambo hili ni ihsani kwetu kusema au kurejea mara kwa mara tamko la Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kwa hiyo kwenye nyoyo zetu ndugu zangu Waislamu, tuwe na tabia ya kumkumbuka Allah, tuwe na tabia ya kumtukuza Allah, tuwe na tabia ya kufikiria ukubwa wa Allah katika siku ya leo. Ndugu zangu Waislamu, inachotupasa kwetu sisi basi ni kuchunga nidhamu za Uislamu katika siku hii ya leo. Ndugu zangu Waislamu, tutahadharini sana na suala la kumwasi Allah, kwa sababu mtu ambaye atamuasi Allah siku ya leo basi ni kama ambaye amemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, ni hasara mtu kuwa amefunga mwezi mzima wa Ramadhani akiwa anatarajia kulipwa thawabu, akiwa anatarajia kusamehewa madhambi ambayo ameyafanya huko nyuma, akiwa anatarajia yeye kuingia kwenye janna, akiwa anatarajia yeye kuepushwa na adhabu ya moto, alafu ikifika siku kama leo anaenda kubatilisha amali zake. Allah anasema kwenye Qur'an, wala takunu kallati naqadat azlaha min ba'di quwwatin ankatha, na wala msiwe kama yule mwanamke ambaye anausukua ukili wake baada ya kuwa tayari umeshakuwa madhubuti. Yani amesuka ukili wake halafu yeye akenda akaufumua. Kwa hiyo Allah anatutahadharisha na kutuambia tusiwe kama yule mwanamke ambaye anaufumua ukili wake baada ya kuwa ukili ameshautengeneza vizuri. Yani huyu ni mwanamke mgonjwa wa akili, yeye hajui anachokifanya. Ametengeneza ukili wake vizuri, akapakasa vizuri, halafu anaenda kuufumua ukili wake. Kwa hiyo Allah ametutahadharisha kwamba tumeshafunga mwezi huu wa Ramadhani vizuri, alhamdulillah, tukitarajia kwamba kwa zile amali tulizozifanya katika mwezi wa Ramadhani Allah atazikubalia, halafu itakuwa ndo sababu ya kuepushwa na huo moto ambao ni jambo kubwa sana, na kuingia kwenye hiyo pepo. Ndugu zangu Waislamu, ni hasara mtu akabatilisha amali zake kwa siku moja tu au dakika saa moja tu. Yaani saa moja tu yeye anabatilisha amali zake zote. Ndugu zangu Waislamu, shetani kwenye mwezi wa Ramadhani huwa anafungwa. Ile mishetani mikubwa mikubwa ile inafungwa. Sasa anapofunguliwa yeye anatufuata sisi, lengo lake ni kuja kutuchochea sisi, kutupeleka kwenye batili. Allah anasema ya ayuhan nasu inna wa'da Allahi haqqo, enyi watu, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya haki. Fala taghurrannakumul hayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur, uhai wa duniani usikudanganyeni na wala asikudanganyeni huyu Ibilisi maluni, mdanganyifu mkubwa. Allah ametutaka ya kwamba tusighururike na uhai wa dunia, lakini na pia sheitani asitughururi. Ahadi ya sheitani ni ahadi ya uongo. Allah ametuahidi ya kwamba watakaofunga wataingia kwenye pepo ambayo mlango wake unaitwa Rayyan, kama ambavyo ameelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Watu watakaofunga watapata malipo makubwa. Watu wanaotoa sadaka zao Ramadhani wamejitahidi kutoa sadaka zao mpaka sasa hivi, mpaka wakati wa sikukuu watu wanatoa sadaka zao. Sasa Allah ametuahidi malipo ya kuingia kwenye janna. Innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat was-sadiqina was-sadiqat, wasema ukweli Ramadhani wakajiepusha kusema uongo. Ukachunga we Ramadhani yako. Wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, wanaotoa sadaka wa kiume na wa kike, na wanaotoa sadaka wanawake. Wasaimina wasaimat, na wanaofunga wa kiume na wanawake. Wametajwa wengi tu, mimi nawachupiza chupiza. Wadhakirina Allaha kathira wadhakirat, wanaume wanaomtaja Allah kwa wingi na wanawake wanaomtaja Allah kwa wingi, pamoja na watu wengine. Wasabirina wasabirat, mwezi mtukufu ni mwezi wa subira, tukajiepusha na madhambi. Kwa maana hiyo sisi siku hizi za sikukuu tunatakiwa, au ikifika siku ya sikukuu tunatakiwa tuwache maovu na machafu, tuwe na subira. Watu waendee yale aliyoyahalalisha Allah, bas waridhike na yale ambayo Allah amewahalalishia. A'adda Allahu lahum maghfiratan, Allah amewaandalia msamaha, wa ajran adhima, na ujira ulio mkubwa. Sasa wewe umeshafanya jambo la maana, jambo lenye maslahi, umeshatengeneza akhera yako vizuri, halafu leo ndio unakwenda kwenye viwanja vya sikukuu kumwasi Allah kwa kulewa, kwa uzinifu, maasi mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, tutakuwa na akili mbovu kama za huyu mwanamke ambaye Allah ameshamueleza kwenye Qur'an. Kwa hiyo wanaomuasi Allah siku ya leo ni kama ambao wanaenda kumuasi Allah siku ya Kiyama. We pale watu wanatarajia wana makosa yao waende wakasamehewe mazambi, ndio pale unaenda kumuonyesha Allah kwamba we ndio ulipokuwa duniani haya maovu ndio unayafanya pale mbele ya uwanja wa hukumu. Allah hatutusamehe kwa namna kama hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuchunge sana siku hii ya leo kwa kuto kumwasi Allah. Lakini tunao ulezi. Inawezekana sisi tumejitahidi kufanya yaliyo mema, tukajitahidi kujichunga nafsi zetu tusiingie kwenye maasi, lakini watoto hawa ndugu zangu Waislamu unawaacha mpaka saa 5 6 za usiku ndo wanarudi majumbani. Unatarajia we nini kitatokea? Ndugu zangu Waislamu, ni wajibu wetu kuchunga na kuwalea watoto wetu, kwa sababu siku ya Kiyama wao hawatokubali kuingia motoni peke yao. Watakwenda kutukamata mikono kwamba hakuna kuingia peponi, huyu alimwachia mwanawe akiingia kwenye mambo ya maasi ya kumwasi Allah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuchunge ulezi wetu. Ikiwezekana huo ulezi tufuatane nao. Kama ni usiku basi twende tukauchunge. Ndio tukiambiwa kitu kuchunga, manake mnyama unaenda kumchunga, umemfunga, wajua huyu yupo pahali fulani haondoki. Lakini mnyama yule unapomwachia pori atakwenda kula vilivyo vya halali na vya haramu, wewe utakuwa umeshaingia hatiani. Sasa na watoto umekwenda kuachia saa 5 za usiku, wanawake wanarudi manyumbani, alafu unatarajia wewe eti mtoto yule ajichunge mwenyewe. Hakuna ndugu zangu Waislamu namna kama hiyo. Tunamwomba Allah tuwafikishe tuisherehekee sikukuu hii kwa kutembeleana, kwa kujuliana hali, kwa kuunga udugu, kwa kusaidiana, kwa kutoa sadaka baina yetu, ili hii funga ya Ramadhani iwe ndio sababu ya kukubaliwa na Allah kutusamehe madhambi yetu ambayo tumeyakosea.